Good morning, church.
Bwana asifiwe kanisa, habari ya asubuhi.
I'm so happy to be in front of you,
Ninayo furaha sana kuwa mbele yenu,
wonderful people of God.
watu wazuri wa ajabu wa Mungu.
I love you.
Ninawapenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
And can you wave?
Unaweza ukanipungia mkono namna hii?
Yes, that's greetings.
Ndio, hiyo ni kusalimiana.
I bring you greetings from my dear wife
Ninawaletea salamu kutoka kwa mke wangu mpendwa na familia yangu.
and my family. And I thank you so much for giving me this opportunity to speak or to be used by God in front of you.
Na ninawashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuweza kutumiwa na Mungu mbele zenu.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Thank you so much for this opportunity.
Asanteni sana kwa fursa hii.
I have come with a message
Nimekuja na ujumbe kutoka kwa Bwana.
from the Lord. Before that, let me ask Mama Ole to pray for me.
Na kabla ya hapo naomba nimwalike Mama Ole aombe kwa ajili ya ujumbe huu.
Mama wa mji.
Could you please bow your head as we pray?
Tuinamishe vichwa vyetu tunapoomba.
Father, in the name of Jesus, we are so grateful for your goodness, love, and mercy.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako.
Thank you for giving us the opportunity to come to your house together.
Asante kwa kutupa fursa ya kuja nyumbani mwako sote kwa pamoja.
We have worshipped you in one accord.
Tumekuabudu katika nia moja.
And now we are going to listen to your word, O God.
Yes.
Na sasa tunakwenda kulisikia neno lako.
And I know you are going to speak to us through the mouth of your servant.
Yes, Lord.
Najua kwamba unakwenda kunena nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako.
Yes, Lord.
I pray that, oh God, you will anoint him mightily
Thank you.
Ninaomba Bwana umpake mafuta
Kararaboshikekepatasa.
in a very special way, oh God.
Rapo kata sakakapotasia.
kwa namna ya pekee kabisa,
Riko kokota sakakapotasi.
And our hearts are ready to receive from you.
na mioyo yetu ipo tayari kupokea kutoka kwako.
Rapo kata sakakakatasi.
Speak this morning, oh God.
Hallelujah.
Nena nasi asubuhi ya leo, e Mungu.
Speak so that your word will change our lives.
Yes, yes.
Nena nasi ili neno lako libadilishe mioyo yetu.
Yes, Lord.
Here we are, oh God.
Sisi tuko hapa tayari Bwana.
Yes, Lord.
Speak through your servant.
Nena nasi kupitia mtumishi wako.
In the name of Jesus, we pray and thank you.
Katika jina la Yesu tunaomba na kukupa shukrani.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much, Mama Mchungaji.
Asante sana Mama Mchungaji.
Let me again thank the leadership of the church for giving me this opportunity.
Kwa mara nyingine tena nishukuru uongozi wa kanisa hili kwa kunipa fursa hii.
The pastors and the elders,
Wachungaji na wazee,
the Roderick and the others wazee.
Mzee Rodrick na wengine wazee wote, asanteni sana.
Thank you so much. My message today is
Na ujumbe wangu leo ni huu:
on victorious and successive Christian life
maisha ya ushindi na yenye mafanikio ya Kikristo
comes from the knowledge on the blood covenant in Christ.
yanakuja katika ule ufahamu wa agano lililoko katika damu.
The victorious and successive Christian life
Maisha ya ushindi na yenye mafanikio ya Kikristo
comes from the knowledge
yanatoka katika ufahamu,
on the blood covenant of Jesus Christ.
yanatoka katika ufahamu wa agano la damu ya Yesu Kristo.
And as let me say that we will go through the following topics.
Na ngoja niseme kwamba tutapita katika mada hizi zifuatazo.
First of all, we will define what is a blood covenant.
Kwanza tutaangalia maana ya agano la damu.
Then after that, we will see the biblical facts on the nature and divine power of the covenant.
Halafu tutaangalia ule ukweli wa kibibilia kwa habari ya agano la damu.
Then we will proceed
Halafu tutaendelea
to see the biblical facts on the work of the covenant in a believer.
kuangalia kweli za kibibilia kwa habari ya kazi za agano kwa mwamini.
And finally,
Na hatimaye
where we are really heading forward,
ambapo kule hasa ndipo tunapoendelea,
we will have a devotional prayer.
tutakuwa na maombi, tutazungumzia kwa habari ya maombi ya kujitoa,
And let's say it's like self-evaluation
na hiyo ni kama kujitathmini wewe mwenyewe
and pray for deliverances
na kuomba kwa ajili ya ukombozi
and understanding in our lives.
na uelewa katika maisha yetu.
When we talk of deliverance
Tunapoongea kwa habari ya ukombozi
to born-again people,
kwa watu ambao wamezaliwa mara ya pili,
is that there is the deliverance we are talking about is different from that we do to non-born again.
ukombozi tunaozungumzia hapa ni tofauti na ule tunaozungumza kwa habari ya mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili.
The deliverance here, actually, we mean the full coming to the full understanding of the truth of the Word of God in our lives,
Ukombozi tunaozungumza hapa ni ule wa kuja katika uelewa mkamilifu wa neno la Mungu kwa habari ya muamini aliyekombolewa,
which will give us confidence
ambayo itatupa ujasiri
and will give us strength and power
na utatupa
to believe
nguvu ya kuamini,
in miracles beyond the natural forces,
utatupa nguvu ya kuamini katika miujiza ambayo ni zaidi ya nguvu hizi za kawaida za asili tunazojua, ambayo hiyo sasa itabadilisha maisha yetu.
which then will change our lives. Hallelujah.
Hallelujah.
Okay. You know, I was asking there for time because you may come to a point then you think you are preaching the whole day.
Unajua nimeuliza kwa habari ya muda kwa sababu unaweza ukafikia wakati ukadhani kwamba pengine unahubiri siku nzima tu.
Let's go straight to the meaning of the blood covenant.
Twende sasa kuangalia maana ya agano la damu.
The biblical aspect.
Kwa habari tukiangalia kwa kibibilia,
The meaning from scripture.
Maana kutoka katika maandiko.
What is a covenant, a blood covenant?
Nini maana ya agano la damu?
There are three aspects of a blood covenant.
Kuna mambo matatu ambayo tunaangalia kwa habari ya agano la damu.
When we define a blood covenant,
Tunapolitafsiri au tunapoangalia maana ya agano la damu,
it has three aspects.
Ina mambo matatu, lina mambo matatu.
Both of them comes from the original meaning of the word blood covenant.
Na yote yanatokana na maana ya asili ya agano la damu.
In Hebrew it is brit or brit.
Katika Kiebrania,
I think it will be focused on the screen.
nadhani itarushwa katika mbao tepe zetu.
Simply meaning cutting an agreement or cutting a covenant.
Katika hiyo Kiebrania hiyo berith inakuwa na maana ya
Kata agano.
kuweka agano au kukata agano.
Au kukata agano. So, but as you come to the New Testament concept,
Lakini unapokuja katika dhana ya agano jipya,
the meaning is maintained.
Na hiyo maana bado imeendelea kuwepo.
But now in Greek, the diatheke
Lakini sasa katika Kiyunani kuna hiyo inayoitwa diatheke,
is actually is like a testament or a will.
Ni kama agano au ni kama agano.
Yes, very good. It's a testament.
Ni agano.
So it comes from the cutting of a covenant sense
Kwa hiyo inakuja katika ile hali ile dhana ya kukata agano
of two people making a covenant.
kwa habari ya watu wawili ambao wanaweka agano.
But now when you come to biblical covenants, it takes the when it comes to be completed in the New Testament period, It takes a form of a testament.
Lakini sasa unapokuja katika Biblia, inapokuja kwenye Agano Jipya, inaleta ile habari ya agano ambalo ni kamilifu.
So simply we can say a covenant, a blood covenant in the biblical sense
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba agano la damu kibiblia
has three important aspects.
lina mambo muhimu matatu.
It is a covenant in blood.
Ni agano katika damu,
That's where it gets its power.
na hapo ndipo linapopata nguvu yake.
In a spiritual meaning, blood is life, it's representing life.
Na katika maana ya kiroho, damu inawakilisha uzima au uhai.
Yes, very good. It's representing life.
Inawakilisha uhai.
The shedding of blood
Kumwagika kwa damu
is a judgment of life.
ni hukumu ya uhai.
And the second aspect, a covenant is a bond in blood.
Na jambo la pili, na agano la, jambo la pili ni kwamba agano ni ule mshikamano katika damu.
Now the bond here is bringing the sense of a vow.
Na sasa
Vow.
huo mshikamano unaleta ile hali ya
Vow. Kiapo.
kiapo. Kiapo, vow, kiapo.
To those who are making the covenant,
Wale ambao wanaweka agano
they vow for life that they will keep the covenant.
wanaweka kiapo cha maisha kwamba watatunza hilo agano.
That brings the third aspect.
Na hiyo inaleta jambo la tatu.
So it is a life bond
Kwa hiyo ni mshikamano ambao uko katika maisha, katika uhai,
which is administered by God himself.
ambao unatolewa na Mungu mwenyewe.
When he was talking about the blood covenant in a biblical sense.
Unapoongea kwa habari ya agano la damu kwa mtazamo wa kibiblia.
Now, let me speak of an interesting aspect here.
Ngoja nizungumzie kwa habari ya jambo ambalo ni la kusisimua hapa.
Oh, before I do that, let me talk about the origin and the nature of covenants.
Na sasa ngoja niongee kwa habari ya asili na jinsi ambavyo agano lipo.
The biblical covenants originates from God,
Na agano la kibiblia linatokana na Mungu
and their nature is divine.
na asili yake ni ya kiungu.
They are administered and controlled by God himself.
Na agano hilo linatolewa na linasimamiwa na Mungu mwenyewe
And they have divine power.
na linazo nguvu za kiungu.
Now, I have spoken about the origin.
Na sasa
Now, let me see how do they operate.
inafanyaje kazi? Agano hili linafanyaje kazi?
And then after we go through how they operate, then
Na tutakapoangalia ni namna gani maagano haya yanafanya kazi,
we will survey quickly on their characteristics.
halafu tutaenda kuangalia sifa zake.
Let's take what we call a parallelism or a comparative sense from how the Canaanites were making their blood covenants.
Ngoja tuangalie sasa ule ulinganisho wa namna gani ambavyo Wakanaani walikuwa wanafanya maagano yao ya damu.
Let's go quickly to Genesis chapter 15.
Tuende katika Mwanzo mlango ule wa 15.
And are you reading in Swahili, or do you have an English Bible? I don't have an English Bible here. Anyone will, okay, someone will read in English. Yes, they will read.
So you project in English, please.
Yes, very good. Now, let's go to very quickly see the example of this Canaanite formula.
Kwa hiyo tuangalie haraka hii kanuni ya Wakanaani.
We will not read everything, but we want to get a concept.
Hatutasoma kila kitu, lakini tutapata ile dhana ambayo tunahitaji kuipata.
Let's read from Genesis chapter 15, verse 1 to 3.
Tusome katika Mwanzo 15 mstari wa kwanza hata ule wa 3.
Can you read in English?
Tuweke kwa Kiingereza. After these things, the word of the Lord came to Abram in a vision, saying, Do not be afraid, Abram. I am your shield, your exceedingly great reward.
Now, it's very interesting that God spoke to Abraham
Sasa hiyo inafurahisha sana kwamba Mungu aliongea na Ibrahimu
using the word after these things.
akisema kwamba baada ya mambo hayo,
Which are those things?
haya mambo ni yapi?
It seems Abraham has come from fighting the kings, many kings in Canaan.
Inaonekana kwamba Ibrahimu ametoka kupigana na wafalme wengi na akawa amepata ushindi.
And he got victory. That victory was a miracle,
Na ushindi huo ulikuwa ni muujiza kwa sababu hao watu walikuwa ni wengi.
Because those people were many. So it's straightforward, that was not his power.
Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba hiyo haikuwa ni nguvu ya Ibrahimu, lakini ilikuwa ni nguvu ya Mungu.
That was the power of God. Now, probably, I think, he was so worried.
Na sasa pengine alikuwa ana mashaka sana
These guys may come back
kwamba hawa watu wanaweza wakanijia tena na wanaweza wakanijia tena kupigana nami.
and attack me. Now God has to ensure him
Sasa Mungu ilibidi ampe uhakika
that I am your shield.
kwamba mimi ndio ngao yako, kwamba mimi ndio ulinzi wako.
I am your protection. And then if you continue there on the, let's move to the next.
Halafu ukiendelea kusoma pale,
Let's move to chapter verse 8 to 18.
sasa twende katika mstari ule wa 8 hata 18.
Uh-huh.
Mstari wa 8 hata 18, Mwanzo 15. And he said, Lord God, how shall I know that I will inherit it?
You see, how shall I know?
How, nitajuaje?
What's that? Still, Abraham, even if I would, it could be myself, I could be worried about.
Bado Abraham, tukimwangalia Ibrahimu, na hata kama ingekuwa ni mimi bado ningekuwa na wasiwasi.
How can I be sure that you are my fear, you are my shield, you are my power?
Ni namna gani nitakuwa na uhakika kwamba wewe ni ngao yangu, kwamba wewe ni nguvu yangu, Mungu.
Go on. Go on.
Tuendelee.
Mm-hmm.
So mstari wa 9, so he said to him, bring me a 3-year-old heifer, a 3-year-old female goat, a 3-year-old ram, a turtle dove, and a young pigeon.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. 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 Go on.
Then he brought all these to him and he cut them in two down the middle, and he placed each piece opposite the other, but he did not cut the birds in two.
Uh-huh. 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 Mm-hmm.
And when the vultures came down on the carcasses, Abram drove them away.
Mm-hmm. Uh-huh.
Now when the sun was going down, a deep sleep fell upon Abram, and behold, horror and great darkness fell upon him.
Uh-huh. Mm-hmm.
Then he said to Abram, sasa kabla hatujaendelea,
Now, before we go on, let's see in Hebrew we saw that the covenant is to cut a covenant. The word used for blood covenant is cutting a covenant.
na katika Kiebrania tumeona kwamba neno lililotumika kwa habari ya agano la damu ni kukata hilo agano.
Cutting the covenant is bringing the fact that blood must be shed.
Na kukata agano inaleta ule ukweli kwamba ni lazima damu imwagike.
Now the Canaanites were bringing animals
Sasa Wakanaani walikuwa wanaleta hao wanyama
where when they were making when they were cutting a covenant.
hapo ambapo walikuwa wanakata hilo agano.
Let's go very quickly, like an example. My friend here, we want to cut a covenant.
Na sasa twende haraka, kama mfano rafiki yangu hapa nataka tukate agano.
Your name is?
Agustino Kesi
Eh? Casey. Casey whom? Your father?
Elia.
Your name?
My first name is Agustino.
Agustino.
Yes.
And your father is?
Elia.
So you are Agustino area.
Yes.
I am Jackson Nyanda.
Good.
And now we want to cut a covenant.
Na sasa mimi ni Agustino Elia, yeye ni Jackson Nyanda, na sasa tunataka tukate agano.
I will explain further on the powerful aspect of a covenant, but let me continue with this illustration.
Sasa nitaeleza zaidi kwa habari ya ile nguvu hasa iliyoko katika agano, lakini sasa ngoja nieleze mfano kwanza.
Now, he has parents,
Sasa anao wazazi na Na mimi nina wazazi.
and I have parents. The Canaanites, they were doing like we were doing in African traditions.
Na Wakanani walikuwa wanafanya kama ambavyo tulikuwa tunafanya katika tamaduni za Kiafrika.
We had blood covenants in Africa also.
Tulikuwa na maagano ya damu.
But the one we are speaking here is the blood covenant in the blood of Christ.
Na sasa tuna agano tunalozungumzia la damu hapa ni agano la damu katika damu ya Kristo.
Let's go through these traditional human covenants,
Kupitia haya maagano ya damu ya kitamaduni ambayo tumekuwa nayo,
which will give us insights to understand the blood covenant of Jesus.
ambayo yatatupa mwelekeo wa kuelewa hili agano la damu katika Kristo Yesu.
He has a permission from his parents.
Sasa anayo ruhusa kutoka kwa wazazi wake, na mimi nina ruhusa kutoka kwa wazazi wangu.
And I have a permission from my parents. And we gather them
Halafu tunawakusanya mahali
for a celebration of cutting the covenant.
kwa ajili ya sherehe ya kukata agano.
Let you be the attendants and the observers and the witnesses.
Sasa nyie muwe wale watu ambao mmehudhuria pale, mnaoangalia na ambao ni mashahidi.
And Roderick be a parent.
Na sasa Rodrick awe mzazi
And my friend there be a friend. I have seen my friend there. Be also a parent.
na rafiki yangu pale pia awe mzazi na Mama Ole awe mzazi.
Mama Ore be a parent. So we have got the permission from the parents.
Kwa hiyo sasa tunayo ruhusa kutoka kwa wazazi.
So he will bring some animals.
Kwa hiyo ataleta mnyama,
Maybe a what? A goat or a sheep.
pengine ataleta mbuzi au kondoo, na mimi nitaleta wanyama wangu.
I will bring my animals. And you will cut your animals in two.
Halafu sasa nitakata wanyama wangu vipande viwili,
And I will do also the same.
na yeye atafanya hivyo hivyo.
And you will lay out your animals here.
Halafu utaweka wanyama wako hapa, hivyo vipande vya wanyama vikitazamana, hivyo vipande vya wanyama, na mimi nitafanya hivyo hivyo kwangu.
Those parts facing one another. And I will do mine. After we have done those things,
Halafu tukiwa tumeshafanya hiyo yote,
then we will come to exchange our names.
halafu tutabadilishana majina yetu.
You are what? Your name is?
Agustino Elia.
Agustino whom? Elia. I am Jackson Nyanda. Now, we must have names of the covenant.
Sasa mimi nikiwa Agustino Elia na yeye akiwa Jackson Nyanda, ni lazima tuwe na jina la agano.
We have to change our names.
Ni lazima tubadilishe majina yetu,
Because the blood covenant makes two people one.
kwa sababu agano la damu linafanya watu wawili wawe mmoja,
And it changes their status.
na inabadilisha ule utambulisho wao,
And it changes their status and let me say, their union.
na inabadilisha ule utambulisho wao na ule muunganiko wao,
It strengthens the union.
inaimarisha muunganiko wao.
Now you will be, I will be Jackson. You are?
Agustino Elia, Elia.
Uh-huh. Agustino whom? Elia. I will be Jackson Elia.
Sasa yeye atakuwa Jackson Elia,
And you will be,
nitakuwa Agustino Nyanda.
yeah, very good, very good. Very good. So the blood covenant makes two people one.
Kwa hiyo agano la damu linafanya watu wawili kuwa mmoja.
After we have done that,
Na baada ya kuwa tumeshafanya hivyo,
then we have to put a sign of the covenant.
ni lazima tuweke ishara ya lile agano.
For the Canaanites, it was to exchange the blood.
Kwa Wakanani ilikuwa ni kubadilishana damu.
So you will cut here,
Kwa hiyo unakata hapa
and I will cut here.
na mwingine naye anakata hapa,
And then we will mix the blood.
halafu baada ya hapo tunachanganya zile damu na wawili wanakuwa
Two are becoming one.
mmoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it is a blood covenant. That's a covenant of life and death.
Na hilo ni agano la damu, ni agano la uhai hata kifo, halitavunjika kamwe.
It will never be broken. It is for the Canaanites, it will be broken only by death.
Kwa Wakanani ilikuwa tulitavunjwa na kifo.
After we have done that,
Na baada ya kuwa tumeshafanya hivyo,
then we come to the vow.
hasa tunakuja katika kiapo.
Then we will walk through the cut animal parts.
Kwa hiyo sasa tutatembea juu ya vile vipande vya wanyama tulivyovikata,
The carcass are here. And they are here. And we walk together here, making the vow.
halafu tutatembea pamoja tukiweka kiapo.
What's your covenant name?
Agustino Nyanda.
Agustino Nyanda. You must remember.
Jina langu la agano sasa ni Agustino Nyanda.
And I will say, you Agustino Nyanda.
Halafu nitasema wewe Agustino Nyanda,
Me now. You Agustino Nyanda.
wewe Agustino Nyanda,
If you break this covenant,
kama utavunja hili agano
you will be cut into pieces like these animals.
utakatwa vipande viwili kama hawa wanyama tuliowakata vipande viwili.
And also you say to
Halafu unasema wewe Jackson Elia, kama ukivunja agano hili utakatwa vipande viwili kama tulivyowakata hawa wanyama.
It is very powerful bond.
Na hiyo sasa ni muunganiko mkubwa sana.
When we have finished that,
Na tukiwa tumeshamaliza hiyo,
the signs of the covenant will remain vivid.
na hiyo ishara ya agano itaendelea kubaki ikionekana,
Because there will be, I will have a scar here.
kwa sababu tayari nitakuwa nina kovu hapa na yeye atakuwa ana kovu hapo,
And you will have a scar there. And those are the scars of the covenant.
na hayo ni makovu ya agano,
They are serving as permanent signs for the covenant.
yanakaa kama ishara ya kudumu ya agano.
Now, can you come quickly, please?
Sasa unaweza ukaja mchungaji mara moja.
Aha. Now, try to fight this man.
Sasa jaribu kupigana na huyu mtu.
Show him the sign. Oh, show him the sign of the covenant. Now, he has to make some judgment.
Sasa ni lazima afanye hukumu fulani.
He is not fighting with one man.
Yeye hapigani na mtu mmoja sasa, lakini anapigana na watu wawili.
He is fighting with the two. Try again to fight. The covenant makes two people one.
Agano linawafanya watu wawili wanakuwa mmoja.
Have you read that scripture which says that Jesus is telling those who did not accept him,
Je, umeshasoma lile andiko ambalo Yesu anawaambia wale ambao hawakumkubali, hawakumpokea, kwamba nendeni katika ziwa la moto, kwa sababu nilikuwa mgonjwa na hamkuja kunitazama, nilikuwa na njaa na hamkunilisha,
go to the lake of fire because I was sick and you didn't come to see me. I was hungry, you didn't give me food. And I was sick, I was in prison, you didn't come to see me.
na nilikuwa mgonjwa, nilikuwa gerezani na hamkuja kuniona,
And I was naked, you didn't clothe me.
na nilikuwa uchi na hamkunivika nguo.
And those people will say, Lord, when was you hungry and we did not come to feed you?
Na hao watu watasema, Bwana, ni lini ulikuwa na njaa na hatukuja kukupa chakula?
He will tell them,
Na atawaambia,
what you did to those of my people,
lile mlilomfanyia mmojawapo wa watu wangu hawa, mlinifanyia mimi.
you did it to me. Because why?
Kwa sababu kwa nini?
You born again people, you born again people, you are in Christ, and the Christ is in you.
Nyie watu mliozaliwa mara ya pili, nyie watu mliozaliwa mara ya pili, mko katika Kristo na Kristo yuko ndani yenu.
Anyone bewitching you
Yoyote yule anayekuchawia anamchawia Kristo.
is bewitching Christ. Are you getting the point?
Je, unapata hiyo point?
A blood covenant is very powerful.
Agano la damu ni agano lenye nguvu sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I had my sister-in-law.
Nilikuwa na shemeji yangu
He was bitten by a very dangerous snake, very poisonous.
aliumwa na nyoka mwenye sumu sana.
In Sukuma, in Tabora, they call them koboko.
Na
Or black mamba, I think you know those.
kule Tabora wanawaita koboko au yule anaitwa Black Mamba.
Black mamba. You die within 5 minutes
Unakufa ndani ya dakika 5.
because the poison destroys your nerves and your blood.
Kwa sababu ile sumu yake inaharibu mishipa kwa haraka na damu yako.
He didn't know, but immediately he saw the snake has bitten him.
Na yeye hakujua, lakini mara tu alipomuona yule nyoka kwamba amemuuma, akasikia sauti.
Then he heard a voice, move away from there.
Akasikia sauti inamwambia ondoka hapo ulipo.
And then when he has moved away, something came on the where there was the bite, something very cold but heavy.
Alipoondoka tu pale akasikia kitu kimekuja pale ambapo aliumwa na nyoka, kitu kiko cha baridi sana lakini chenye nguvu.
He could somehow Sense that one is like it is moving.
Na katika hali ya ulimwengu wa kiroho akasikia hicho kitu kina nguvu sana, ni kama kinatembea kinatoa sauti.
And when it was moving, it was sucking away the poison.
Na kilipokuwa kinatembea hicho kitu kilikuwa kinanyonya ile sumu yote.
After 3 days, the poison was over.
Na baada ya siku 3 ile sumu yote ikawa imeisha.
Yes. And he was okay. She was okay.
Na akawa ni mzima, akawa ni mzima.
She was completely okay.
Na akawa ni mzima kabisa.
And then the people, she told the people before that that snake has bitten me.
Na alikuwa ameshawaambia watu hapo kabla kwamba yule nyoka ameniuma.
And the people, they said she has lost her mind.
Na watu wakafikiri kwamba amechanganyikiwa.
Because you don't take 5 minutes.
Kwa sababu huwezi kuzidi dakika 5 akikuuma huyo nyoka.
When the poison was over,
Na sumu ilipokuwa imeisha,
he had something like that, that thing has moved away.
alisikia kama kile kitu chote kimetoka.
And then people, they could see the facts where they have those two facts, they has left the holes there.
Na watu walikuwa wanaweza kuona pale mahali ambapo nyoka alikuwa ameuma.
It was a miracle.
Na ilikuwa ni muujiza.
And she told me, in the night she had a vision of Christ.
Na unajua aliniambia kwamba usiku ule alipata maono ya Kristo.
Jesus came.
Yesu alikuja.
He didn't say anything.
Hakusema chochote,
But he showed him the scars.
lakini yeye alimuonyesha tu lile kovu.
And he showed her that spear where it pierced on the rib.
Na akamuonyesha pale ambapo mkuki ulichomwa ubavuni.
And then he couldn't understand what was the message.
Na hakuelewa ujumbe hasa ni nini.
When she told us, we said, you are the daughter of the covenant.
Alipotuambia, tukasema, wewe ni binti wa agano.
So anyone attacking you, anyone accusing you in court, anyone trying to take your things, is straight away trying to harm Jesus.
Kwa hiyo yeyote anayekushambulia, yeyote anayekushitaki, yeyote anayejaribu kuchukua jambo lako lolote, yeye moja kwa moja anajaribu kumdhuru Yesu.
So Jesus was telling you that we were together when the snake attacked you.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anakuambia kwamba tulikuwa pamoja.
It's like the snake was attacking Jesus.
Ni kama vile nyoka alikuwa anamuuma Yesu.
The blood covenant is very powerful.
Agano la damu ni agano lenye nguvu sana.
Let us quickly see the following aspects. That was a Canaanite blood covenant cutting.
Na hiyo ilikuwa ni agano la damu kwa Wakanaani.
Now come back to the new covenant in the blood of Jesus.
Sasa turudi katika agano jipya katika damu ya Yesu.
Let us read quickly Luke chapter 22, verse 20.
Tusome Luka 22 mstari wa 20.
Quickly, if you have that one.
Luka 22:20. Let's project in English, please.
Oh, yes, as you prepare to read.
Likewise,
Matthew 26, 28.
alafu tutasoma Mathayo 26:28.
And finally, we will read in Swahili, 1 Corinthians chapter 11, verse 23 to 26.
Halafu hatimaye tutasoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 23 hata 26.
You will do
Luke 22:20.
that.
Likewise, he also took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood, which is shed for you."
Very good. It's a new covenant in my blood.
Ni agano jipya katika damu yangu.
When we were going through the Canaanite covenant,
Tulipokuwa tunapitia lile agano la Wakanaani,
if we could read it through,
kama ungeendelea kusoma,
we could find that when darkness came,
tungeona kwamba pale ambapo giza lilitokea,
why was darkness needed?
ni kwa nini giza lilihitajika?
Because in the Old Testament, people could see or could observe the presence of God who was coming in most cases in fire.
Ni kwa sababu katika nyakati hizo watu wangeuona uwepo wa Mungu ambapo alikuja mara nyingi kwa njia ya moto.
So they were used to see him in fire.
Kwa hiyo walikuwa wanamuona katika moto.
So God waited until the night came.
Kwa hiyo Mungu alisubiri mpaka usiku ukaingia kukawa giza.
And then if we could read again in Genesis, it said a pot of fire,
Na hata tungesoma tena katika Mwanzo tungeona akisema kwamba chungu cha moto.
chungu cha moto. It's like when we were making the vow here, the pot of fire
Ni kama vile tulivyokuwa tunafanya kiapo hapa, kile chungu cha moto,
went through the cut animal pieces, the carcass.
kile chungu cha moto kilikuwa katika vile vipande vya wanyama waliokatwa,
It passed through them.
kilipita kwa vile vipande.
And Abraham was there watching.
Na Ibrahimu alikuwa pale akiangalia.
Abraham couldn't come here
Ibrahimu asingeweza kuja hapa
and then pass with God
na apite pale na Mungu
and tell God, you Yahweh,
na amwambie Mungu, wewe Yahwe,
if you don't keep the covenant, this
kama usipotunza hili agano
you will be cut like these animals.
utakatwa kama hawa wanyama.
That was impossible.
Hilo lisingewezekana.
Why?
Kwa nini?
God will never, never break the covenant.
Mungu kamwe kamwe hawezi kuvunja agano,
And they will never, never die.
na kamwe kamwe Mungu hawezi kufa.
The covenants in God, they are permanent, they are eternal.
Agano katika Mungu ni la milele, ni la kudumu.
Only Abraham
Ni Ibrahim tu,
could change the covenant.
ni yeye tu angeweza akabadilisha agano.
So he has to stay there far away.
Kwa hiyo ilibidi akae pale mbali,
And then only Yahweh would say to him,
na halafu Yahwe amwambie, wewe Ibrahim,
you, Abraham, if you break this covenant, you will be cut like these animals.
kama utavunja agano hili utakatwa vipande viwili kama hawa wanyama.
And then finally the scripture say, that day God made a covenant with Abraham.
Na hatimaye maandiko yanasema kwamba siku ile Mungu akafanya agano na Ibrahimu.
And here we see that Jesus instituted or completed or brought to completion the blood covenant which was announced in Genesis.
Na hapa tunaona kwamba Yesu Kristo akaja akaweka lile agano la damu na akalikamilisha ambalo lilitangazwa katika Mwanzo.
Yeah, very good, very good. So I gave them a diagram. I don't know whether they have managed to...
Niliwapa watu wa media mchoro fulani, sijui kama mmeweza kutengeneza.
If you have managed to make it or draw it, please can you bring it to the screen?
Kama mmeweza kutengeneza huo mchoro, naomba muweke kwenye mbao tepe tuone.
Not yet. Not yet.
Bado.
So in that sketch drawing,
Na katika mchoro huo
the blood covenant,
hilo agano la damu
which was consummated by Christ during Passover,
ambalo liliwekwa na Kristo wakati wa Pasaka,
when he was eating the Hebrew Passover,
ambapo alikuwa anashiriki ile Pasaka ya Kiebrania,
he inaugurated
yeye
the Passover of Christians
alianzisha Pasaka ya Wakristo
in his blood
katika damu yake,
as a lamb of the sacrifice.
akiwa kama mwana kondoo wa kutolewa dhabihu.
Then he said, take this cup, share by yourselves.
Halafu akasema, chukueni kikombe hiki, kunyweni katika kikombe hiki.
This is my blood, which is being shed
Hii ni damu yangu ambayo inamwagika kwa ajili ya agano la damu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
for the blood covenant, for the remission of sin. Then by so doing, he consummated, he completed, he fulfilled the blood covenant, which was Spoken by God in Genesis 3:15.
Kwa kufanya hivyo alianzisha, alikamilisha, alilikamilisha agano la damu ambalo lilinenwa na Mungu mwenyewe katika Mwanzo 3:15,
And it appears there as the covenant of redemption of Adam,
na inaonekana pale kwamba ni agano la ukombozi wa Adam,
the redemption of humankind.
ukombozi wa mwanadamu.
And in Genesis 3:15, God said, the seed of this woman
Na katika Mwanzo 3:16, 15 Mungu anasema kwamba uzao wa mwanamke huyu
will crush your head. He was speaking to Satan,
utakiponda kichwa chako. Alikuwa anazungumza na shetani
who used the serpent,
ambaye alitumia nyoka kwamba siku moja
that one day the seed of this woman
kwamba uzao wa mwanamke huyu utakuja
will come. He will be a God man,
na atakuwa Mungu katika mwanadamu, Mungu wa 100% na akiwa mwanadamu pia kwa 100%, na atayachukua mamlaka yote ambayo umeyatwaa kutoka kwa Adam, na atarudisha mamlaka ile kwa watu wangu,
100 God and 100 man. And they will take all the authority which you have taken from Adam, and they will return that authority to my people. Because the head is a language of authority.
kwa sababu kichwa ni lugha ya mamlaka.
Then the covenant was expanded in Genesis 9.
Na agano likapanuliwa katika Mwanzo 9,
It became the covenant of Noah.
likawa ni agano la Nuhu,
And it was called the preservation covenant.
na ilikuwa ni agano la kuwatunza, kuwaweka salama.
Preservation covenant.
Agano la kuwatunza na kuwaweka salama,
That means the seed of the woman is being preserved.
ikiwa na maana kwamba uzao wa mwanamke unaendelea kutunzwa na kuwekwa salama.
The seed is being preserved.
Ule uzao unatunzwa, unawekwa salama.
Actually, it is the seed, not the seeds.
Kimsingi
Ni mbegu.
ni mbegu ambaye ni Yesu.
It's Jesus. When you go to Genesis chapter 17,
Unapoenda Mwanzo 17
it was known as the covenant of promise,
likaitwa agano la ahadi,
where we see that now we see the father Abraham is being given a promise that through your seed, the nations will be blessed.
ambapo tunaona kwamba Ibrahimu anaambiwa kwamba kupitia uzao wako mataifa yatabarikiwa.
Yeah, but you have to be very careful. In Swahili you say, kupitia mzao wako.
Kama kwenye Kiswahili anazungumza akisema kupitia mzao wako,
In English, it's not seeds, but
na kwenye Kiingereza sio hivyo,
sio seeds, but through your seed.
kwamba kupitia mzao wako, na huyo ni Yesu.
That is Jesus. So it's expanded.
Kwa hiyo limepanuliwa hili agano.
When you come to the Old Testament in Exodus 24, it becomes the covenant of law by Moses.
Na ukija katika Kutoka 23 linakuwa ni agano la sheria ya Musa.
Kutoka 24.
Kutoka 24 linakuwa tena ni agano la sheria ya Musa.
Now, when you go to 1 Samuel chapter 7, it becomes the covenant of David.
Na ukija katika Samueli wa kwanza mlango wa 7 linakuwa ni agano la Daudi.
Now it is the kingdom covenant.
Na sasa ni agano la ufalme.
And we saw in Isaiah it says,
Na tumeona katika Isaya anasema
we are given a male child,
kwamba tumepewa mtoto mwanamume,
and they will be the ruler on the seat of David,
na yeye atakuwa ni mtawala katika mzao wa Daudi, na yeye atatawala milele.
and they will rule forever. That's the millennium rule of Jesus.
Na huo ni utawala wa miaka 1000.
When you come to the New Testament now,
Na unapokuja katika Agano Jipya sasa,
it is completed by Jesus Christ, crucifixion and the resurrection and accession.
limekamilishwa katika Yesu Kristo, katika kusulubiwa kwake, kufufuka kwake na kupaa kwake.
Now let's go to the features of the covenant.
Sasa tuangalie zile sifa za agano.
First of all, it is a covenant in blood,
Jambo la kwanza ni agano katika damu,
and it makes two to be one.
na linawafanya wawili kuwa mmoja.
In John 15:4, it says, you must be in me. Let's read it very quickly in Swahili.
Yohana 15, Yohana 15:4.
Verse 4. John 15, verse 4.
Yohana 15:4 nitasoma kwa Kiswahili.
Very quickly.
Yohana 15:4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
It makes two people to be one.
Linawafanya watu wawili kuwa mtu mmoja.
We have got, even a marriage covenant is a blood covenant.
Unajua hata agano la ndoa ni agano la damu,
It makes two to be one.
linawafanya wawili kuwa mmoja.
Okay, let's go to the second character.
Twende katika sifa ya pili.
Changes identity and the names and the status.
Inabadilisha utambulisho na majina
Nahari, nahadhi.
na hali pia na hadhi pia.
Now, here, when you will read by yourself in Genesis 17 verse 5.
Utasoma mwenyewe Mwanzo 17 mstari wa 5.
If you can read very quickly, you can.
Mwanzo 17,
Mwanzo 17:5. I am struggling with my time.
Mwanzo 17:5.
I'm said sir.
Wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Aha. Hapo hapo. Your name will not be no longer Abram,
Kwamba jina lako sasa halitakuwa Abram tena,
but it will be Abraham.
bali litakuwa Ibrahimu.
Now, if you pronounce it in a Semitic language, the Hebrew one,
Kama ukilitamka kwa lugha hiyo ya Kiebrania,
you have to pronounce on your throat here.
ni lazima ulizungumzie huku kwenye koo lako huku.
Abraham.
Abraham, Ibrahim.
Abraham. Can you try?
Unaweza ukajaribu,
Yes. Now, that looks like Yahweh.
na hiyo inaonekana kama Yahweh.
You know, Yahweh, God has no parents. He could not change his name with Abraham.
Unajua Mungu hana wazazi, kwa hiyo asingebadilisha jina lake kama Ibrahimu.
But now what he did is to make sure that the name of Abraham is pronounced like his name.
Alichofanya ni kuhakikisha kwamba jina la Ibrahimu linatamkwa kama jina lake Yahweh, Ibrahim.
Yahweh, Abraham. And then he went further.
Na akaendelea mbele
He said, your wife, if you read on verse 15,
kwamba mke wako, ukisoma mstari ule wa 15 Mwanzo 17, Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
what does it say? Your wife. Now in Hebrew, Sarah.
Na sasa kwa Kiebrania ndio hiyo Sarah.
Sarah. It's like Yahweh.
Sarah ni kama vile Yahweh.
So the names are changed.
Kwa hiyo majina yanabadilishwa.
When we come to the new covenant,
Tunapokuja katika Agano Jipya,
the sign of the new covenant
ishara ya Agano Jipya
is the water baptism,
ni ubatizo wa maji
which comes from God.
ambao unatoka kwa Mungu.
Today I will baptize many in deep water.
Leo nitabatiza watu.
And the name Bapto
Na neno bapto ni neno la Kiyunani ambalo lina maana ya kuzamisha kitu ndani.
is Greek, which means bury, Zamisha, Bapto.
Lina maana ya kuzamisha ndani. Bapto.
Now the sign of the new covenant in the blood of Jesus is water baptism.
Sasa ishara ya Agano Jipya katika Kristo Yesu ni ubatizo wa maji.
All these signs of the blood covenant are given by God himself.
Na ishara zote hizi za agano la damu zinatolewa na Yesu mwenyewe.
That's why Jesus says to the Pharisees,
Ndiyo maana Yesu akasema kwa Mafarisayo
when he whipped people in the temple,
alipowafukuza watu hekaluni,
the Pharisees went to him.
Mafarisayo wakaenda kwake, ni nani amekupa mamlaka hii?
Who gave you this authority? You are not a Sadducees.
Wewe sio Sadukayo.
You are not, you know, Jesus is from which tribe?
Unajua Yesu anatoka katika kabila gani?
Eh? Judah. Do you have any reverend Levite from Judah?
Kabila la Yuda. Je, kuna Mlawi yoyote kutoka kabila la Yuda?
No. The Sadducees were sons of Zadok.
Na hawa Masadukayo walikuwa ni watoto wa Sadok.
That's the priesthood.
Na huo ilikuwa ni uzao wa kikuhani.
And the priesthood of Levites
Na ukuhani wa Walawi
was a picture,
ilikuwa ni taswira, ilikuwa ni taswira, mfano, ni kivuli
a typology, a shadow of the real priesthood of Jesus,
ya ukuhani halisi wa Yesu Kristo,
which was in the form of Melchizedek,
ambao ni katika mfano wa Melkizedeki, ambaye alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa pia ni kuhani mkuu.
who was a king, but also a high priest. In the Levites' priesthood,
Katika ukuhani wa Kilawi
you are not allowed to be a king if you are a priest.
huruhusiwi kuwa mfalme kama wewe ni kuhani.
But in Jesus' priesthood,
Lakini katika ukuhani wa Yesu Kristo,
in a order of Melchizedek,
katika mfano wa Melkizedeki, unavyo vyeo vyote viwili, una mamlaka zote mbili.
you have both titles. You have both the authority. You are a priest and you are a king.
Wewe ni kuhani lakini pia ni mfalme.
You are ruling with Jesus in heavenly realms.
Unatawala pamoja na Yesu katika milki za kimbingu.
You have the power of the king.
Unazo nguvu pia za kifalme, unayo mamlaka, lakini pia ni kuhani.
You have the authority. But also you are a priest. You go to the market and you testify to a person.
Unakwenda sokoni na unamshuhudia mtu,
And when he or she is born again, you have done your priesthood duty.
na anapokuwa yule mtu amezaliwa mara ya pili, umeshafanya ile kazi yako ya kikuhani,
And as you read him or her into the repentance,
na unapoongoza yule mtu kwenda katika uhuru,
God the Father and the Son and all the angels
Mungu Baba, Mwana na malaika wote wanashangilia kwa sababu mtoto wetu, binti yetu ambaye yuko duniani
are celebrating because our son or our daughter down there on earth is now bringing someone into the kingdom.
anamleta mtu katika ufalme, na unafanya kazi ya kikuhani, na unapomaliza, kwa sababu wewe ni kuhani na ni mfalme na ni nabii,
And you are doing the priesthood work. And when you finish, because you are a priest and you are a king and you are a prophet, you get a prophetic revelation.
unapata mafunuo ya kinabii kwamba kuna mapepo yanamsumbua huyu.
There are demons troubling this man. And you take off the priesthood authority, you put aside,
Halafu unaweka pembeni yale mamlaka ya kikuhani,
you bring the kingdom power, you become a king, the kingdom authority, and in the name of Jesus, you rebuke the devil, and it is gone.
halafu unaleta ile mamlaka ya kifalme, unakuwa mfalme na mamlaka ile ya kifalme, kwamba sasa katika jina la Yesu tunayakemea mapepo na mapepo yanatoka.
You are both doing priesthood, and also you are a king.
Hapo sasa unafanya kazi ya kikuhani na ya kifalme.
All the two powers are with you.
Nguvu zote mbili ziko kwako.
That's why the priesthood of the New Testament
Ndiyo maana ukuhani wa Agano Jipya ni ukuhani halisi, ni ukuhani wa kiroho.
is the real priesthood. It's a spiritual priesthood. That one of the Old Testament was just a shadow.
Ule wa Agano la Kale ilikuwa ni kivuli tu.
Hallelujah.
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 The priest, the high priest in the Old Testament
Kuhani mkuu katika Agano la Kale
could enter the Hall of Holies
angeingia patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka, mwezi wa 7.
once a year in July, in the day of Yom Kippur, the day of they called it the day of reconciliation.
Walikuwa wanaita siku ya upatanisho,
And he has to be very careful.
na ilikuwa anatakiwa awe makini sana,
He has no assurance.
alikuwa hana uhakika.
They have to tie him a rope.
Kwa hiyo ilibidi wamfunge kamba mguuni,
Because if he has not correctly repented,
kwa sababu kama alikuwa hajatubu sawa sawa angekufa kule.
he will die there. And he has a blood of the cow.
Na yeye anayo ile damu ya mnyama ng'ombe,
Then he goes very humbly to the Hall of Holies.
halafu yeye anakwenda kwa unyenyekevu kuingia patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwaka.
Once a year, once a year, only the high priest.
Ni kuhani mkuu tu.
But in the priesthood of Jesus, we don't go with the blood of the cows.
Lakini katika ukuhani wa Yesu Kristo hatuendi tena na damu ya ng'ombe, tunakwenda na damu ya Yesu.
We go with the blood of Jesus. And our high priest is In heaven.
Na kuhani wetu mkuu yuko mbinguni.
And we can enter the Hall of Holies anytime we like.
Na tunaweza kuingia patakatifu pa patakatifu wakati wote tunapohitaji.
Through prayer, we are free.
Kwa maombi tuko huru
And we enter with the assurity.
na tunaingia tukiwa na uhakika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's come back to the covenant of the blood.
Hebu turudi katika agano la damu.
So the baptism, the water baptism is a sign.
Kwa hiyo ubatizo wa maji ni ishara.
The third character,
Na jambo la tatu, sifa ya tatu,
the covenant will not be broken. It's a bond of life and death.
agano lisingevunjwa ni mshikamano wa uhai hata kifo.
It should not be broken.
Halivunjwi.
The fourth sign, the fourth character,
Na jambo la nne, sifa ya nne,
yes, we said it has a sign. So the blood covenant has got a sign. What is the sign of the blood covenant in Jesus?
ni nini ishara ya agano la damu katika Kristo Yesu?
Baptism.
Ubatizo.
And also the scars on the hands of Jesus.
Na pia makovu Makovu katika mikono ya Yesu.
Because it is a form of a testament covenant.
Kwa sababu liko katika hali ya agano la Yesu Kristo,
Where Jesus took all the responsibility.
ambapo Yesu alichukua yale majukumu yote na akafa kwa ajili yetu.
And he died for us. And he did not remove the scars during resurrection.
Na wala yale makovu wakati wa ufufuo hayakuondolewa,
But he glorified them
lakini aliyatukuza
so that they could be permanent sign that we are in a covenant with him.
ili yaweze kuwa ishara ya kudumu kwamba tuko katika agano na yeye.
The fifth character is security.
Na sifa ya tano ni ule usalama.
Security, we have security in the covenant. We are protected.
Tunao usalama, tunalindwa katika lile agano.
And also we can prosper in the covenant.
Na pia tunaweza tukafanikiwa katika agano.
We can prosper both spiritually, physically, and health-wise.
Tunaweza tukafanikiwa kiroho na kimwili na katika afya yetu, hata kiuchumi pia.
Even economically. And now we are responsible.
Na sasa tunawajibika.
What are the responsibility of a covenant daughter or son?
Ni nini wajibu wa huyu muamini ambaye yupo katika agano hili?
Three things you should note.
Mambo matatu ni lazima uyazingatie.
First of all, you should know that you are son or daughter of the covenant.
Kwamba kabisa ni lazima ujue kwamba wewe ni mtu wa agano.
And you and Jesus, you are one.
Na kwamba wewe na Yesu ni mmoja.
Anyone attacking you is attacking Jesus.
Yeyote anayekushambulia wewe anamshambulia Yesu.
When you pass through temptations, you are passing with him.
Unapopita katika majaribu unapita pamoja na Yesu.
When you pass through tribulations, you are passing with him.
Unapopita katika dhiki unapita pamoja naye.
That means you will not perish.
Hiyo ina maana kwamba hutaangamia.
That one you should know.
Hilo ni jambo la kwanza ambalo lazima ulijue.
The second one, you should commit yourself to remain in the covenant.
Na jambo la pili, ni lazima ujitoe kubaki katika agano.
So be very careful not to sin.
Kwa hiyo uwe makini, usitende dhambi, epuka dhambi.
Avoid sin. Keep sanctification.
Endelea kutunza ule utakatifu.
Keep to be holy.
Endelea kuwa mtakatifu.
That's the second one.
Na hilo ni jambo la pili.
The third one, make every effort
Na jambo la tatu, fanya kila juhudi kumjua Mungu wewe binafsi
to know God personally and to know and to make a strong fellowship with him.
na kuwa na ushirika imara na yeye.
How can you do that?
Na unawezaje kufanya hivyo?
By having a lifelong practice of the spiritual disciplines.
Ni ile kuhakikisha kwamba maisha yako yote unakuwa na ile tabia nzuri ya kiroho.
You must keep the practice, or you must practice that spiritual disciplines.
Ni lazima uendelee kuhakikisha kwamba unatunza tabia yako ya kiroho.
Actually, spiritual disciplines are the exercises.
Kimsingi hii tabia ya kiroho ni yale mazoezi unayoyafanya.
The exercises, spiritual discipline are exercises into holiness.
Ni yale mazoezi unayoyafanya ya kuendea utakatifu.
Like reading the Bible,
Kama vile kusoma Biblia,
reading the Bible, prayer, fasting.
maombi, kufunga.
Some, we combine them, prayer and fasting.
Tunayaunganisha hivi kwamba kuomba na kufunga.
What are other spiritual disciplines?
Na nini tabia zingine zinazoonyesha ile nidhamu ya kiroho?
Now, actually, they are not tabia, they are exercises.
Ni mazoezi kimsingi.
What are other exercises? Spiritual discipline.
Ni mazoezi gani mengine hayo yanayoonyesha ile tabia ile kutunza?
Worship,
Ni kuabudu,
celebrating Jesus, all those things.
kumshangilia Yesu, mambo yote hayo
You must practice them life. You must make a lifelong practice of the exercises of spirituality.
ni lazima uendelee kwa wakati wote kufanya hayo mazoezi ambayo yataimarisha hali yako ya kiroho.
Those one develops a very strong fellowship with God.
Hayo yanaleta ushirika imara sana na Mungu.
They makes you and me to know Him personally.
Yanakufanya wewe na mimi tumfahamu Mungu binafsi binafsi.
And they keep us very close to Him.
Na yanatuweka kuwa karibu na Mungu.
And they keep our spirits burning.
Na yanaweka roho zetu zikiendelea kuwa hai, zinawaka moto.
We remain in revival.
Tunabaki katika uamsho.
Hallelujah.
Hallelujah.
So that's our responsibility.
Kwa hiyo huo ni wajibu wetu.
Now let's come to the last part.
Sasa tuje sehemu ya mwisho.
The commitment.
Kwa habari ya kujitoa.
Commitment.
Kujitoa, kujidhabihu.
Now, as we wind up our study on the blood covenant,
Tunapofikia mwisho, tunapohitimisha mafundisho yetu ya agano la damu,
let's finish up with the power of the covenant.
Hebu tumalizie na nguvu ya agano.
The covenant has divine power.
Na agano lina nguvu ya kimungu.
Let me give you the following.
Ngoja nikupe mambo haya yafuatayo.
The covenant is above all other non-biblical covenants.
Agano hili la damu liko juu ya maagano mengine yoyote yale ambayo sio maagano ya kibiblia.
All any other covenants instituted before you was born again.
Maagano mengine yoyote ambayo yalishasimamishwa kabla hujazaliwa mara ya pili,
We know they are also spiritual.
tunajua kwamba pia hayo maagano ni ya kiroho.
You may not know.
Unaweza usijue.
Maybe parents, because they are not born again, they did this, they put you in a covenant without your awareness.
Pengine wazazi wako kwa sababu walikuwa hawajazaliwa mara ya pili, walikuweka katika agano fulani bila wewe kujua.
Or a person before he or she is born again may enter a covenant
Au mtu mwenyewe tu kabla hajazaliwa mara ya pili inawezekana ameingia katika agano fulani
with the kingdom of darkness.
kwa agano na ufalme ule wa giza.
I was talking with one of our believers when she was not aware.
Nilikuwa naongea na mmoja wa waumini wetu ambapo yeye alikuwa hajui.
The parents make a covenant
Wazazi walifanya agano
and put her in the covenant.
na wakamweka katika hilo agano.
She didn't know.
Yeye hakujua.
Sometimes you may, before you are not born again, you may be taken into covenants by parents
Wakati ambapo bado ulikuwa hujazaliwa mara ya pili, unaweza ukawa ulipelekwa katika agano fulani na wazazi wako au ndugu wengine.
or relatives Now, this is a good news.
Na sasa hapa ndiyo habari njema ilipo.
The blood covenant in the blood of Jesus,
Agano la damu katika damu ya Yesu Kristo, agano la kibiblia
the biblical covenant, is administered by God himself.
ni agano ambalo linatolewa na Mungu mwenyewe
And it has a divine power
na lina nguvu ya kiungu
above all other covenants which are not biblical.
kuzidi na juu ya maagano mengine yoyote yale.
Once you are born again and you enter into the blood covenant of Jesus, all other non-biblical covenants
Mara tu unapozaliwa mara ya pili, halafu unaingia katika agano la damu ndani ya Yesu, maagano mengine yoyote yasiyo ya kibiblia
are annulled, they are removed, they are powerless.
yanaondolewa na nguvu yake yote inaondolewa.
You need now to understand it.
Na sasa unahitaji kuelewa, kwa sababu
Because if you understand that one, Jesus told the Jews that if you follow me
kama unaelewa hilo, Yesu aliwaambia Wayahudi kwamba kama mkinifuata
and you be really my disciples, you will know the truth.
na mkiwa wanafunzi wangu, mtaijua kweli,
You will know the truth.
mtaijua kweli,
You will know the absolute truth.
mtaijua kweli yote,
You will know the true truth.
mtaijua kweli ambayo ndiyo kweli.
This is the true truth.
Na hii ni kweli ambayo ndiyo kweli yenyewe.
This is the true knowledge.
Huu ni ufahamu wa kweli.
All other knowledge is natural knowledge, science, physics, medicine, and all others.
Na ufahamu mwingine, elimu nyingine yoyote katika fizikia, katika biolojia,
They are natural knowledge.
hizo ni elimu za kawaida tu za asili,
They are controlled under, and they are under this absolute knowledge.
lakini zote hizo ziko chini ya
Absolute truth.
hii kweli iliyo kuu, kweli ya kweli.
Kweli ya kweli. Kweli kuu.
It's the great truth.
You know what science says? Well, there was these guys who were cutting some trees to build the buildings of their school in Old Testament.
Unajua kile ambacho science inasema, kuna watu ambao walikuwa wanakata miti ili wajenge shule katika Agano la Kale
With whom? With the prophet Elijah.
wakiwa na Nabii Elia.
And then when he was cutting the tree,
Na unajua alipokuwa anakata mti,
the metal head of the axe
kile kichwa cha shoka
dropped into the river Nile.
kikaangukia katika mto.
And then he said, "Oh my God, this was borrowed."
Na akalia akasema, Mungu wangu, nilikiazima.
And then Elisha solved that problem using the absolute truth, the true truth. The word of God is the true truth. It is God himself. You cannot separate from God.
Na Elia akatatua hilo tatizo kwa kutumia ile kweli kuu.
He went and take a, what can I say? Let's say he took a stick.
Na akachukua tu fimbo hivi.
And then he said, "Where did the axe drop it?"
Halafu akauliza, hiki kichwa cha shoka kimedumbukia wapi?
He said, "Here, here, here." And then he put it there.
Wakasema hapa, hapa, hapa. Halafu akadumbukiza kile kichwa cha,
And this one was floating.
halafu kikaelea juu, halafu na kile kichwa cha shoka kikainuka.
And then the metal come up. Those who are taking physics, is that possible?
Wale mnaosoma fizikia, hilo linawezekana?
The true truth has got power to change and control other knowledges.
Kweli ya kweli ina nguvu ya kubadilisha na kutawala elimu zingine.
I got a testimony of guys who were born again.
Nilipata ushuhuda wa watu ambao wamezaliwa mara ya pili.
They went to a person and he said, "You know, brothers, I got sick and my two kidneys were removed by the doctor."
Wakaenda kwa ndugu akamwambia, unajua ndugu, nimekuwa mgonjwa na figo zangu zote mbili zimeondolewa.
"So you don't have the kidneys?" He said, "Yes."
Kwa hiyo wakamuuliza, kwa hiyo huna figo?
"Do you believe in Jesus?"
Wakamuuliza, unamwamini Yesu?
And they guided him. He was born again.
Wakamtia moyo, alikuwa amezaliwa mara ya pili.
And they got a revelation from God
Halafu wakapata ufunuo kutoka kwa Mungu.
that, even the kidneys can come from Sayuni Hospital.
And wakamwambia kwamba unajua hata figo zinaweza zikatoka hospitali ya Sayuni.
You know Zion Hospital.
Je, unaifahamu hospitali ya Sayuni?
And he believed it.
Na akaamini.
They said, okay, kneel down.
Wakamwambia sasa piga magoti.
And then they called God.
Halafu wakamuita Mungu.
They used the knowledge, the absolute truth.
Wakaitumia ile kweli kuu.
This is living.
Hii ni hai.
Jesus said, the words I have told you are spirits.
Na Yesu akamwambia maneno ambayo nimewaambia ni roho na yana nguvu.
And they have power. They put their hands on him.
Kwa hiyo wakaweka mikono yao juu yao.
And they prayed and said, God, you are the resurrection and the life.
Wakaomba na kusema, Mungu, kwamba wewe ni ufufuo na uzima.
We call those kidneys to come from heaven.
Tunaita hizo figo zije kutoka mbinguni katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
And the issue is to believe.
Na unajua sasa swala ni kuamini.
The problem I have been facing with my God, and he has been disciplining me, is lack of faith.
Na jambo ambalo nimekuwa ni tatizo ambalo nimekuwa nalo na Mungu wangu na amekuwa akinipa nidhamu katika hilo ni imani.
I was reading on the testimony of Idahosa, the Archbishop of Nigeria, Benson Idahosa.
Nilikuwa ninasoma ushuhuda wa huyu Idahosa,
Benson Idahosa. Benson.
Benson Idahosa, askofu mkuu kule Nigeria,
Of course, he has shifted to heaven.
na sasa ameshaelekea mbinguni.
They told, the government told him, Bishop, your college building has come out of into another plot.
Kwa hiyo watu wa serikali wakamwambia kwamba majengo ya chuo chako yametoka kwenye mpaka wa
And they put a sign, cut this one.
yameshatoka kwenye mpaka na yameingia eneo lingine.
You know, those drawing, cut from here to here.
Kwa hiyo wakaweka alama kwamba kuanzia hapa bomoa,
This building is out of the site.
kwamba majengo yako yamevuka eneo la kiwanja yameelekea uwanja mwingine.
And then they left away.
Halafu wakaweka hiyo bomoa wakaondoka.
And then Idahosa pressed his hand on the house, on the building.
Sasa yule Idahosa akaweka mikono kwenye lile jengo.
And he said, in the name of Jesus, go to your normal position.
Akasema kwa jina la Yesu, rudi ukae katika mipaka yako halisi.
I said, my God,
Nikasema Mungu wangu,
is my God his God?
je, Mungu wangu ndiye Mungu wake?
Today, I want to challenge you.
Leo nataka nikupe changamoto hii.
We have learned about the power of the covenant,
Tumesoma kwa habari ya nguvu ya agano
which destroys
ambayo inavunja
and annuls other covenants which have been made to you before, even unknowingly.
na inabatilisha maagano mengine yote ambayo yalishafanywa kwako hata kama hukuyajua.
I pray to God because I'm sure, because God told me he's going to do this, which I'm telling you.
Ninamuomba Mungu, nina uhakika kwa sababu Mungu aliniambia jambo hili.
Now, think of a problem ahead of you.
Sasa fikiria lile tatizo lililoko mbele yako,
A situation which is against you.
ile hali ambayo iko kinyume na wewe.
It may be your health, or you sense some covenants.
Inaweza ikawa ni afya yako, au unahisi kuna agano fulani.
I remember one believer told me, I came into a covenant, but now I'm born again, but this covenant is still troubling me.
Mwamini mmoja aliniambia kwamba niliingia katika agano na sasa nimezaliwa mara ya pili, lakini bado lile agano linanifuatilia.
I told him, it is of belief, your belief.
Nikamwambia ni kwa habari ya kuamini kwako.
If you believe, and if you know the true truth,
Kama ukiamini na kama ukijua hii kweli
and you take action, nothing is impossible to God.
na ukachukua hatua, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
I have come to a point, I have known my God, he can do anything.
Nimefikia mahali ambapo ninajua Mungu wangu anaweza kufanya kila kitu.
He can do anything.
Anaweza kufanya jambo lolote.
His power has no limit.
Nguvu yake haina mipaka.
One of my mentors, he has gone to heaven, Mzee Shimba.
Mmoja wapo wa walezi wangu ambaye amesha kwenda mbinguni,
He told me, I told God that I will not board any car or any bus.
nilimwambia kwamba sitapakia basi lolote,
But I was to go to Zaire.
alafu nilikuwa ninaelekea Zaire.
Here is the Lake Tanganyika.
Na sasa hapa kuna ziwa Tanganyika.
I put my luggage on my head.
Nikaweka mizigo yangu kichwani.
And then I started entering the water.
Halafu nikaanza kutembea kwenye yale maji.
When the water was here, a living being come out like a crocodile from the water.
Maji yalipofika hapa kidevuni, na
Munyama.
kuna mnyama akatoka kwenye maji kama mamba hivi.
And I heard a voice from heaven.
Halafu nikasikia sauti kutoka mbinguni
Board on that one. Board on that one.
kwamba sasa panda huyo mnyama.
Panda, that's your vehicle.
Hicho ndio chombo chako cha usafiri.
I bought it.
Halafu nikapanda.
Wow.
Halafu yule mnyama akanipeleka mpaka Zaire.
To Zaire. You know, I was looking at that elder.
Halafu unajua nikawa namwangalia yule mzee anayenipa huo ushuhuda.
It did not sink in my mind.
Ushuhuda wake haukuingia kwenye ufahamu wangu.
Everything is possible if you believe.
Kila jambo linawezekana kama ukiamini.
You are the daughter and the son of the blood covenant.
Wewe ni binti, ni kijana wa agano la damu.
You are in Christ and the Christ is in you.
Wewe uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako.
Anything against you today will go away.
Jambo lolote kinyume na wewe leo litaondoka.
Any disease troubling you and is labeled by doctors that it is incurable, today is going away.
Ugonjwa wowote unaokusumbua na ambao madaktari wamesema hautibiki, leo utaondoka.
Stand up, stand up, stand up.
Hebu simama, simama hapo ulipo.
Kapasakakapataka rapakatasika.
Hallelujah.
Put your two hands on your chest, on your heart, a sign of humbleness.
Weka mkono wako kifuani mwako. Weka mkono wako kifuani mwako kama ishara ya unyenyekevu.
Kararararabasika. Close your eyes.
Hallelujah. Funga macho yako.
Rikakapa. Rapapakataka. Rikakakatasika. Rapokatasaka. Is now. My time is over.
Ni sasa, muda wangu umekwisha.
This time is for the Holy Spirit. Is for the Holy Spirit.
Wakati huu ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu,
And He is in you.
na yeye yuko ndani yako.
He is now operating in you.
Yeye anafanya kazi ndani yako sasa.
Open your heart. Open your heart.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Start praying.
Anza kuomba sasa,
Because something is going to happen today in your life, and you will never forget.
kwa sababu jambo fulani linakwenda kutokea leo katika maisha yako. Jambo linatokea ambalo hutasahau.
Kapakakakaka. Rapapakakaka. Rikakakakapatasi. Rapokakatasaka. Magonjwa sugu yanaanza kuondoka kwa jina la Yesu.
Chronic diseases are being removed now in Jesus' name.
Rapakakaka. Rapakakakaka. Umeanza kuona, unasikia ndani ya moyo, unasikia kitu kinaingia. Huyo ni Bwana anatenda kazi.
If you feel that something is happening in your heart, that is the Lord operating in your heart now.
Thank you, brother. Thank you, brother. You are preaching with me. Something is happening in you.
Jambo linatokea ndani yako.
Something is happening in you.
Jambo linatokea ndani yako sasa.
You are the daughter of the covenant.
Wewe ni mtu wa agano.
You are the son of the covenant.
Wewe ni mtu wa agano.
All the privileges, all spiritual privileges are as for you.
Na fursa zote za kiroho ni kwa ajili yako.
Ka pa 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 pa. Ra ka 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 ka. Keep on praying.
Endelea kuomba.
Keep on praying. Keep on praying.
Endelea kuomba.
Keep on speaking in tongues.
Endelea kunena kwa lugha.
Something is happening today.
Endelea kunena kwa lugha, jambo linatokea.
Today.
Jambo linatokea leo.
Today.
Leo.
Today.
Leo.
Today is your spiritual breakthrough.
Leo. Leo ni mpenyo wako wa kiroho.
Those who are listening to me in the radio,
Wale mnaonisikiliza kupitia redio,
this is your break. This is your breakthrough today.
wewe leo ndio siku yako ya mpenyo.
La pa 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 pa. Ra ka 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 pa. Ra pa ta sa ka. Ra po ka ta sa ka. If you have
Kama unalo
Any obstacle, any opposition in your life,
Kikwazo chochote, upinzani wowote katika maisha yako, katika jina la Yesu unaondoka sasa.
in the name of Jesus, is going out now. It's being broken now.
Unavunjwa upinzani huo sasa.
Those who have diseases, those are pronounced as incurable.
Wale ambao mna magonjwa ambayo yametangazwa kwamba hayaponyeki, katika jina la Yesu
In the name of Jesus, it's going out now.
ugonjwa huo unaondoka sasa.
Wale ambao, put it in English. Wale ambao, put it in English.
Those who
You have needs.
unayo mahitaji,
In the name of Jesus, just believe and receive in the name of Jesus.
katika jina la Yesu amini tu na pokea katika jina la Yesu.
Those who has prayed,
Wale ambao
wameomba for blessings,
wameomba kwa ajili ya mahitaji tofauti tofauti,
blessings of building a house,
baraka za kujenga nyumba,
blessings of getting a wife or husband,
baraka kwa ajili ya kupata mume au mke,
blessings of business,
baraka kwa ajili ya biashara,
some promotion in your work, in your office.
wengine kupanda vyeo katika kazi zenu.
Now I'm announcing to you a good news.
Sasa ninakutangazia habari njema kwamba amini tu katika jina la Yesu.
Just believe in the name of Jesus. Today, today, you have a spiritual breakthrough.
Leo, leo unao mpenyo wa kiroho, halafu pokea baraka hizo.
And receive those blessings. As you pray now, I want to pray for you and then I will end.
Unapoendelea kuomba sasa, nitaomba pia kwa ajili yako, halafu nitamaliza.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Bless your people.
Bariki watu wako.
Bless your people.
Bariki watu wako.
And this knowledge which you have taught us today through the Holy Spirit, let it sink in their hearts, in their mind, and let it be applied
Na katika maarifa haya na ufahamu ambao umetufundisha leo kupitia Roho Mtakatifu, yazame katika mioyo yao, katika fahamu zao, na iwe kwao, yawe halisi katika maisha yao, katika maisha yao, katika jina la Yesu.
in their lives, in the name of Jesus. Amen.
Amen.